Waziri Soraga ametoa wito huo wakati akitembelea kiwanda cha maji cha Drop of Zanzibar kilichopo Hanyegwa Mchana, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuwataka viongozi wa kiwanda hicho kutoa maelekezo ya kina kuhusu malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi kukosa haki zao za msingi ikiwemo mikataba ya ajira.
Kimsingi tu kwamba ziara yetu hii iliibuka baada ya wizara yangu kupokea malalamiko ya maandishi, lakini pamoja na mawasiliano ambayo nilipata moja kwa moja kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wakilalamika juu ya mazingira ya ufanyaji kazi ambayo yapo katika kiwanda hiki, kwamba kuna masuala ya msingi tu ambayo hawapatiwi na mwajiri wao, ikiwemo masuala ya overtime, masuala ya fedha zile ambazo unalipwa wakati wa kufanya kazi zile za night shift, lakini vile vile masuala ya mazingira tu ya ujumla ya kazi yalikuwa yanawakwaza. Kwa hiyo nilipopata hiyo taarifa nikaamua na mimi nichukue muda huu nije kujionea mimi mwenyewe hali halisi, tuweze kukutana na uongozi kwa maana ya management, lakini vile vile na wafanyakazi, ili tuweze kupata undani wa hiyo hali na kuona namna gani ambavyo kama serikali tunaweza tukasaidia katika kutatua kadhia hiyo ambayo ipo.
Aidha, waziri huyo amesema kutotoa mikataba kwa wafanyakazi ni kosa kisheria, hivyo amewataka waajiri wote nchini kuhakikisha wanatoa mikataba kwa wafanyakazi wao hata ya muda mfupi.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa wito kwa makampuni mengine kwamba waendelee kukaa vizuri na wafanyakazi wao, wajaribu kwa kadri inavyowezekana kuboresha maslahi yao, wajaribu kwa kadri inavyowezekana kuboresha mazingira ya kufanya kazi. Maanake nayo pia inachangia sana katika kujenga motisha. Mtu anapokuja katika eneo la kazi anaona kwamba mazingira ni mazuri, ni salama na anafurahi kuwepo pale. Kutokutoa mikataba ni kosa la kisheria. Mikataba inalindwa na sheria zetu za kazi. Kwa hiyo kila mwajiri lazima atoe mikataba kwa wafanyakazi, hata kama ni contract ya mwaka mmoja, lakini lazima umpe mkataba mfanyakazi. Na kutokufanya hivyo manake hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya kampuni ambayo itakuwa inafanya hivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa utawala wa kiwanda cha maji cha Drop of Zanzibar, Mahmoud Hassan Bakari, amesema kuwa wameyapokea maelekezo hayo kutoka kwa waziri na kuahidi kuzitatua changamoto hizo.
Kwa ujumla wake yale ambayo ameyasema Mheshimiwa Waziri amekuja kama na general challenge. Sisi tumechukua yale ambayo atakuwa labda yanatuhusu tutaweza kufanyia kazi, lakini kwa ujumla wake karibu 99% sisi tuko vizuri ukilinganisha na wawekezaji wengine wote kwa Zanzibar. Hakuna tabu ikiwa mfanyakazi ataweza kuaddress matatizo yake, lakini vizuri aanzie kwa mahala husika. Anaanza pale mahala pa kazi, alafu anaendelea, kama atakuwa hajaridhishwa anaelekea maeneo mengine zaidi. Lakini kiujumla challenge ya mshahara nafikiri imeelezwa pale kwamba sisi tunalipa mshahara above minimum wage, kinyume na ambavyo ilikuwa imezungumzwa, lakini mazingira ya kazi tumeyaboresha vizuri zaidi kuliko viwanda vingine, lakini product yetu pia ndio product ambayo imekuwa certified, na hii inaonyesha mashirikiano mazuri baina ya wafanyakazi pamoja na management.
Mikataba ya wafanyakazi, posho za muda wa ziada, kuimarisha mazingira na miundombinu ya kazi ni miongoni mwa haki na majukumu ya mwajiri. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.